Mnamo tarehe 15 Juni 2025, historia iliandikwa katika shule ya awali na msingi ya Longchuan Both Chamazi Manispaa ya Temeke. Ilikuwa siku ya pekee ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo kilele chake huwa ni tarehe 16 Juni kila mwaka. Tukio hilo lililoandaliwa na Ofisi ya Ustawiwajamii Manispaa ya Temeke na kuwashirikisha watoto wa makao 12 ya kulelea watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi kwa lengo la kufurahia pamoja.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu. Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea Ima. Endelea Ima. Endelea. Endelea Ima. Na kweli Isaka endelea. Nyanyua juu. Endelea. Nyanyua juu Ima. Nyanyua juu. Nyanyua juu.
Moja, mbili, tatu. Moja, mbili. Ninyi ni nani jamaa? Ninyi ni nani jamaa? Sisi wanafunzi, kusoma kuna tutegemea, kuandika kuna tutegemea, kuhesabu kuna tutegemea. Sisi wanafunzi.
Ukuti, ukuti.
Wameme, wameme.
Wote bwana usiambukize. Ukuti, ukuti.
Wameme, wameme.
Wenzenu, wenzenu.
Kagongwa, kagongwa.
Na nini, na nini?
Na gari, na gari. Tumpeleke hospitali asije kusema kwa mama yake.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Watoto walipaza sauti zao kupitia maigizo, nyimbo na kuonyesha vipaji mbalimbali, wakieleza safari ya maisha yao na ndoto zao. Kila kauli, kila hatua ilikuwa ni kilio cha kutaka haki, fursa, upendo na ulinzi dhidi yao.
Makofi kwao jamani, eh?
Leo shangwe, leo shangwe, siku yetu imefika. Na walezi wanasema furahini, furahini. Na walezi wanasema furahini, furahini.
Twende! Kadati noma, eh. Kadati wanapendeza. Watoto noma, eh. Watoto wanapendeza. Twende!
Wape, wape vidonge vyao.
Ehe.
Wakimeza wakitema ni shauri yao.
Wape!
Wape, wape vidonge vyao.
Ehe.
Wakimeza wakitema ni shauri yao.
Pilipili mama na ukalani ma.
Nami pilipili mama na ukalani ma.
Na ukalawe, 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 na ukalani ma.
Pilipili mama na ukalani ma.
Nami pilipili mama na ukalani ma.
Pilipili mama na ukalani.
Makofi, makofi zaidi kwao.
Today marks a beautiful beginning to reflect, engage, and celebrate the strength, dream, and rights of African child. I would like to take this opportunity to express my deepest gratitude to Longchuan Tianhua Temple for choosing to share the compassion with the children on this meaningful day. On behalf of all gathered here, I say thank you so much, Masters.
Akizungumza katika hafla hiyo, mgeni rasmi mganga mkuu wa manispaa ya Temeke Dr. Jonas Lulandala alisisitiza umuhimu wa kuwapa watoto nafasi salama ya kukua na kuchukua hatua madhubuti ya kuwalinda dhidi ya ukatili na kutimiziwa haki zao.
Lengo kubwa la kufanya maadhimisho haya ni swala zima la kukaa na kutafakari ni namna gani tunakwenda kutekeleza haki za watoto, namna gani tunawalinda watoto. Kwa ni swala zima la mustakabali mzima wa watoto, na namna gani tunavyowalea watoto, namna gani tunavyowatunza watoto, lakini pia kuendelea na kauli mbiu yetu kwamba haki za mtoto, tuangalie tulipokuwa pale nyuma, lakini kwa sasa tunafanya nini, lakini pia kwa pamoja kuona tunaelekea wapi, tunawasaidiaje hawa watoto. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi, kwa sababu bila kuwa na mazingira wezeshi manake hawa wadau wasingekuwepo. Wazazi tuendelee kusimama katika nafasi yetu ya kuwalea watoto. Kuna kutunza, maanake kuwapa tu mahitaji, lakini kuwalea maanake unamwandaa mtoto wa aina gani, maadili. Ndio hili ambalo tumelisema sasa, kwanza waweze kumtii Mwenyezi Mungu, wamtambue Mwenyezi Mungu. Wakishalijua hilo, mambo mengine yanawezekana.
Na kwa upande wake kiongozi wa taasisi ya Longchuan Both Master Shang Hong alikuwa na haya ya kusema.
做这个事情对小孩子也会有一个很好的教育，比如说小孩子也会学会帮助他人，小孩子也会学会爱护动物、爱护自然等等，都会对他们有正面的影响。
And all the children, they will learn from all these good teachers and all good people here.
And then they will set them as good example, and then they will learn, and then they will also train themselves in the future a good person, and they will be happy, and they are willing to help other people.
Nao washiriki pamoja na viongozi mbalimbali walioshiriki katika hafla hiyo walitoa maoni yao kuhusiana na maadhimisho ya siku hii muhimu.
Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Hawa wadau wetu ambao tumefanyia kwenye eneo lao wameweza kuwa na sisi bega kwa bega katika hii shughuli ambayo tumeadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Tumebezi kwa watoto wanaoishi kwenye makao ama tunaita watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Ni wadau ambao wameweza kutuwezesha vyakula na vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia katika malezi ya watoto. Sambamba na hilo, tunaalika wadau wengine ili waweze kusaidia watoto hawa ambao tunawalea kwenye makao waweze kupata mahitaji yao muhimu. Pia katika siku hii ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, tunaangalia haki za watoto. Watoto wanahitaji kupendwa, watoto wanahitaji kusikilizwa, watoto wanahitaji kupata elimu, kupata huduma za afya. Kwa hiyo hivyo vyote ukianza kuangalia ni gharama. Hao wamiliki wa makao peke yao saa zingine inawawia ugumu, lakini wadau kama hawa na wengine tunaomba muweze kutusaidia katika malezi ya watoto. Waswahili wanasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo kwa pamoja tuna uwezo wa kushirikiana kwa pamoja katika malezi ya watoto wetu.
Tunashukuru sana wenzetu wa China Mabudha kwa hiki walichokifanya kwa watoto wetu ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kwa hapa kwao. Tunasema asante sana kwa sababu wao wamejitoa kwa ajili ya watoto wa makaoni tu. Serikali kupitia Ustawiwajamii wa Manispaa Temeke, kweli viongozi wetu wamekuwa mstari wa mbele kwa sisi wa makao kwa kutuongoza na kuwa nao pamoja katika shughuli zote. Hasa pia tunashukuru kwa upendeleo mratibu wa makao Temeke. Na pia kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo kwenye makao. Tulikuwa tunaomba pia serikali na wadau wengine kama hawa wajitokeze, kwani sasa hivi mnajua kwamba kuna wimbi kubwa sana la watoto, pia tuseme watoto mitaani, watoto wenye mazingira hatarishi, na ni wengi. Kwa hiyo naomba serikali na wadau mbalimbali watupitie kwenye makao na kutoa chochote kitu.
Kutoka Longchuan Both Chamazi hadi ulimwenguni kote, watoto wa Afrika wametoa wito na kusema kuwa hii haikuwa tu siku ya kusherehekea, bali ilikuwa ni siku ya ahadi ya mabadiliko. Na kwa pamoja wanasema kila mtoto anastahili kusikilizwa, kupendwa, kutobaguliwa na kulindwa.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.